Bana, mlikuwa hapa lakini tukafika wakasema kwamba ilikuwa michezo yenu mkicheza mnatuzidi. Lakini sasa hivi sisi tukicheza michezo yetu tunakuwa juu na tunawahakikishia utopolo. Wakae wakijua tukikaa juu hatutashuka mpaka tunamaliza ligi. Ili kombe ni letu na tutachukua ubingwa tukiwa na mechi tatu mkononi. Umeona? Kwa hiyo hilo sisi kwenye ligi hii hatuna wasiwasi, ili ligi ni sie ni ya kwetu. Sisi sasa hivi jicho letu pevu kabisa lipo kwenye kimataifa. Kwenye kimataifa walikaa walimwamini huyo Al Ahly. Al Ahly sisi tushacheza naye mara tano, tumempiga mara tatu. Kwa hiyo ina maana sie kumfunga mtu kama huyo ni kawaida. Umeona? Ina maana wao wasikae wakajinadi sijui Simba hivi hivi. Sio tumemfunga uhakika, sio tumemfunga, tuna timu nzuri. Na hii timu ya sasa hivi inafanya vizuri ugenini kuliko nyumbani.
Unazungumziaje kikosi cha leo cha FA ambacho amekianzisha kocha, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameanzishwa leo hawapo katika kile kikosi cha kwanza ambacho kinatumika katika Champions League. Kuna baadhi ya wachezaji leo wamepata nafasi ya kuonekana kwenye FA. Unazungumziaje ambao wamecheza na Africa Lyon?
Tulitegemea hilo na hata mashabiki tumekwazwa kidogo. Hata golini Aishi angepumzika kwanza awe na kazi nyingine. Yani angekaa beno. Yani baadhi ya wachezaji pia Lali alikuwa na muhimu wa kucheza kwa sababu hapa katikati aliingia kipindi cha pili. Wale tuliwataka wale wachezaji wasiopata nafasi wote leo waje kuonyesha kiwango chao. Na Simba ilivyo, kila mchezaji anataka acheze Simba. Ina maana kila mchezaji ukimpa nafasi ataweka uwezo wa hali ya juu. Mwangalie Ibrahim Ajibu leo, alikuwa anauchukua anauacha, anautupa anauchukua, amefanya vitu vizuri. Kama angekuwa serious leo angeondoka na mpira. Umeona? Ina maana sisi ndio tunataka kama hivi hawa wachezaji kwenye mechi kama hizi tunazocheza na watoto wadogo hii. Kwa sababu kama tukicheza na watoto wadogo hapa hata Mzalamu kalonga. Usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Kumchezea, kumchungulia umchungulie mtoto. Mkubwa mwenzio uweze kumchungulia. Lakini hawa watoto sasa sisi tulitakiwa tuwachungulie sana. Kwa hiyo ushindi leo sisi tulikuwa watu wote wanaokuja tumekuja na matokeo yetu na tunajua tunayapata. Hayawezi kufutika kivyovyote vile.
Unamshauri vipi kocha wachezaji ambao wameanzishwa leo kwenye FA, pengine angeweza kuangalia vizuri, kuna baadhi ya wachezaji angeanza nao kwenye kikosi kile cha kwanza?
Sisi tumesajili kocha, hatujasajili dunduka. Sisi tumesajili kocha. Huyu kocha ana uwezo mkubwa wa kujua kwamba huyu mchezaji yukoje, anaweza kwenye nafasi hii kunisaidia na nini. Ndio maana hata kwenye mechi zake, mechi nyingi tumecheza kimataifa. Kwenye ligi tumecheza mechi mbili. Zote tumeshinda kwenye ligi. Lakini kwenye kimataifa pia game plan yake ni nzuri. Umeona Simba zote tumefanya vizuri. Tumeshinda bila wasiwasi. Kwa hiyo kocha sisi sasa hivi tunayo. Sasa hivi viongozi tunawasifu viongozi wametia hela kwenye kocha huyu. Sisi mimi sidhani kama utamuona hata mshabiki mmoja akabinyapua kusema huyu kocha hafai.
La mwisho, kesho Yanga wanacheza tena FA, nyinyi mshamaliza game tayari. Unazungumza vipi mchezo wa kesho?
Oh, mchezo wa kesho sisi tutauangalia, lakini pia nawahusia wana utopolo. Kawaida yao ni kushika mashavu. Wanasikitika wakati mpira unacheza. Ohe, lakini pia wasinaniu kwa wakaanza kushika makende. Haifai. Lakini mpira wao ni huo kwa sababu wanacheza huku wana wasiwasi. Maisha yao ni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na timu yao.
Shukrani.
Mbazi, elezea mbaazi ni nini? Ngoja aeleze mbaazi.
Mbazi.
Mbaazi, mbaazi aeleze.
Mbaazi si vile vidonge vya kuongeza siku. Vile ndo mbaazi.
Mbazi.
Ukiwa unakula vile huku unajua kesho nikisahau mimi naweza kuondoka wiki ijayo. Ile ndo mbaazi. Kwa hiyo ina maana wakiwa wanakaa pale wasiwasi, maisha yasiyokuwa na uhakika. Mashabiki yao nadhani unawaonaga kila siku kwenye TV sasa hivi. Mimi sijawahi kuona mashabiki wa Simba wamekaa wameshika mashavu wanasikitika. Kila siku nyuso zinazosikitika ni za mashabiki wa utopolo, lile kundi zima la VIPB wanajulikana sana. Wakimaliza wakipata ushindi wanakuja huku kutamba, Simba sijui nini, tutamzuia. Simba wamepanga kumzuia yule mwingine, yule mzee wa utopolo aloanzisha jina lao amekaa kabisa, amezungumza, mimi nitachoma moto nyumba yangu. Baadaye anasema mchezaji wa Al Ahly akifunga anamuona nyau, mimi sichomi. Kiko wapi? Hakuyajua hayo mapema.
Poa bana.
Asante.